Huruma wagonjwa, kuwaonea huruma watoto, kuwaonea huruma wajane, mayatima na vitu kama hivyo wakadhalika, vitu ambavyo vinasaidia kuendeleza kuweka mshikamano na masuala ya kijamii. Ili sasa kuelekea wiki hiyo ndio tumeandaa shughuli hiyo kubwa kabisa, na siku ya tarehe 10 ndio siku ambayo itafanyika shughuli kubwa hapa katika viwanja kama nilivyosema awali. Watu wa aina mbalimbali, viongozi wakubwa kabisa wa nchi hii, viongozi wa dini na taasisi, wote watashiriki katika mlolongo huo. Lakini sisi kama vijana tutahamasisha au tumehamasishana, shughuli hizi zitaendelea huko na mikoani. Kuna baadhi ya mikoa tayari kabisa wameshatupa taarifa, wameshajipanga kwa ajili ya kufanya shughuli hizo mbalimbali kwa wiki hii, na walikuwa wanatusubiria tu ni makao makuu, sisi kama viongozi tuzindue rasmi jambo hili, tulitangaze, tulielezee, alafu na wao watafata. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wote nchini, waazimishe siku hiyo na wiki hii yote kwa kufanya matukio mbalimbali, kutembelea sehemu kama hizo tulizozisema, lakini vile vile kwa mashehe wa mikoa, wa wilaya, na wao vile vile tunawaomba katika wiki hii watengeneze hotuba ambazo zinaenda mnasaba na matukio ya wiki ya Mufti, jinsi gani watu wanasaidiwa, jinsi gani watu watafanya mambo yale ambayo yanatakikana katika kumwenzi Mheshimiwa Mufti. Ni mambo mema kama ambayo tuliyataja ndio Mheshimiwa Mufti anayapenda. Kwa hiyo tunaomba mashehe wote wa mikoa, wa wilaya, kata wafanye maadhimisho yao kwa hotuba zao, vile vile kufanya kitu chochote kile mtu ambacho anachoona kizuri cha heri ambacho kitamfanya yeye apate thawabu na kitamfanya yeye ahamasishe watu wengine vile vile kupata thawabu kwa ajili ya kumwenzi na kuelekea katika wiki ya Mufti, basi ni ruksa hiyo kufanya. Kwa hiyo tunawaomba wale waliotoa wito, tuliowapa wito wa kufanya jambo hilo na ambao tayari tushaahidiana nao na tushaweka miamala ya kufanya, basi waendelee kufanya mambo hayo. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa wiki ya Mufti kuelekea Mufti Day tumeizindua rasmi sasa kuanzia muda huu. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sasa nitampisha katibu wangu wa jumuiya ili sasa aendelee kutaja mlolongo mzima wa namna gani tunaelekea katika wiki hii ya Mufti.
Taala barakatuh. Kwa majina mimi naitwa Musa Hamisi Omari. Ni Kiba Taifa nikiwa natumikia nafasi ya naibu katibu tawala kuelekea siku ya Mufti Day. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti alivyopita na kuelezea, tutakuwa tuna ratiba ya matukio ambayo tunaelekea, ambayo leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 2021, siku ya Jumatatu, kuanzia muda huu tunavyoendelea, tutakuwa na uzinduzi ambao mwenyekiti kashazindua rasmi. Kwa hiyo shughuli yetu ya Mufti Day ishazinduliwa. Lakini kitu cha kwanza ambaye mwenyekiti amezindua anataka tukifanye siku ya leo ni kufanya usafi katika jengo zima la BAKWATA Taifa. Kwa hiyo tunapotoka hapa kwa pamoja, sisi wanajumuiya na wanahabari tutashirikiana katika shughuli ya usafi. Kama tulivyoona hapo kuna changamoto kidogo ya mazingira, basi tutatoka hapo kwa pamoja tukashirikiane kwenye kufanya usafi. Lakini tarehe 7 ya mwezi wa 9, siku ya kesho Jumanne, saa 12 asubuhi tutaenda Amana kwenda kuwaona wagonjwa. Lakini saa 2 asubuhi tutakuwepo Ocean Road tena kwenda kuona wagonjwa. Kwa hiyo ratiba yetu inaenda hivi. Tarehe 8 ya mwezi wa 9, siku ya Jumatano, saa 7 mchana tutakuwa na itima ya viongozi na mashehe waliotangulia mbele yake hapa hapa BAKWATA makao makuu. Lakini mchana wa saa 8 Mheshimiwa Mufti atakula chakula na watoto yatima hapa hapa BAKWATA makao makuu. Na saa 10 jioni kutakuwa kuna fainali ya mashindano ya Qur'ani ya Mufti Day yatafanyika hapa hapa BAKWATA makao makuu. Hiyo tarehe 8. Tarehe 9 mwezi wa 9, siku ya Alhamisi, saa 3 usiku Mufti ataongea na vyombo vya habari. Saa 3 usiku tarehe 9 mwezi wa 9 Mufti ataongea na vyombo vya habari. Lakini tarehe 10 ambayo ndio kilele chenyewe, Saa 1 usiku ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, hafla kubwa ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania itafanyika katika viwanja vya BAKWATA makao makuu. Kwa hiyo ukiangalia hili jengo huko mbele unaona msikiti wetu wa kisasa mzuri kabisa. Tutakuwa kuna sehemu tumeweka matenti pale pale, ndio itakuwa siku ya kilele pale. Kwa hiyo habari mnakaribishwa. Lakini tarehe 12 kutembelea wafungwa magerezani na kuwapa zawadi Ukonga, Keko na Segerea. Tumechagua magereza matatu. Lakini wapo wengine wataenda kwenda kuangalia wale zetu vijana zetu walioathirika na madawa ya kulevya soba. Hiyo itakuwa tarehe 12. Lakini jioni yake ndio kutakuwa kuna tifutifu jioni yake. Mtanange utakuwa kati ya fainali ya mashindano ya Mufti Cup kati ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam na Jumuiya Moja Vijana Taifa, uwanja wa Jakaya Kikwete, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Kwa hiyo hii nayo imebidi mje kwa wingi, mje kuona ufundi wa Jumuiya Moja Vijana Taifa, muone pamoja na mambo haya ya dini, lakini watu na vyombo vyao miguuni wanaweza kuvitumia vizuri katika kujipatia kipato. Na tunapoongea hapa, mwenyekiti wangu yeye atakuwa golikipa. Sasa muona jinsi alivyo golini anapojaa, nani anaweza kafunga hapa? Hakuna, kama anavyosema mwenyewe. Mimi nitacheza namba 8, Sheikh Joko atacheza namba 2 akimsaidia mwenyekiti, akizidiwa akamsaidie pale. Na bwana Ubegete atapiga 5 kabisa, yule mwenyekiti atampa maelekezo. Bwana huyu mtu kila mara anaingia ingia, fanya unachoweza. Bwana aje atacheza 6. Kwa hiyo sisi tuwaombe wanahabari, siku zote hizi tungeomba tu na nyinyi pamoja tuweze kumsupport Mheshimiwa Mufti. Mengi ameyafanya, mwenyekiti ameyasema hapa, lakini sisi kama vijana nguvu kazi tunatakiwa jukumu letu moja, kuyaonyesha kwa vitendo yale aliyofanya. Na kama ilivyo sauti ya kijana akiongea tofauti anapoongea mzee. Unaona hata sauti yangu mimi naongea kidogo ampati tabu, kuna ongeza sauti huko. Basi tunaomba sisi pamoja tutoke na sauti moja tukasimame kwenda kumsemea Mheshimiwa Mufti. Wa assalamu alaikum